Kulingana na swala kuwa kubwa sana la tuzo za Trace Awards kule visiwani Zanzibar, wengi wanatilia macho sana kwamba ni nini kinakwenda kutokea kwa siku ya kesho, lakini tunajua tayari mastaa wakubwa kutokea Afrika wameshaanza kuwasili. Tuna Dibaji tayari ameshaanza kuwasili, lakini pia Rema Official amewasili na timu yake kupitia private jet ambayo ilipostiwa katika akaunti ya Trace Awards, wakiwa wanaonyesha the way ambavyo Rema ameingia katika visiwa vya Zanzibar, na tukasema tukuletea update kubwa sana, na hii ni kuhusiana na swala zima la mfalume wetu Simba la Masimba Dangote Diamond Platinumz Chibudi Chibude Simba la Masimba. Yes, barani hizi ni gari tatu kabisa zikiwa zinaonekana ziko Zanzibar, na hapa tunaona Cadillac Escalade ya kwanza, lakini pia tunaona Rolls Royce ya pili, lakini pia tunaona Cadillac Escalade ya tatu. Gari tatu kwa mpigo, gari za thamani zikiwa zimevushwa ng'ambo kufika Zanzibar kwa ajili ya matembezi madogo madogo ya Mr Diamond Platinumz la Masimba Dangote, yani zile movement ambazo atakuwa akizifanya Diamond Platinumz kule Zanzibar kwa ajili ya masuala ya mazima ya tuzo za Trace Award, basi atakuwa akitumia gari zake kama anavyotumia akiwa Dar es Salaam. Sio jambo dogo sana kwa sababu ukiangalia mekanizmu ya Dar es Salaam na Zanzibar kuna distance kadhaa, lazima upande boti na nini, gharama za kusafirisha vitu na vitu kama hivyo, lakini kwa Diamond imekuwa swala rahisi kabisa, mpaka unaona sasa yuko katika kisiwa cha Zanzibar, lakini pia yuko na gari zake zile zile za thamani ambazo anazitumia, Cadillac Escalade lakini pia Rolls Royce, lakini pia na Cadillac Escalade ya pili, yani gari tatu kwa mpigo, mbili ni Escalade na moja ni Rolls Royce. Zote hizi ni kwa ajili ya msafara wake akiwa na move kutoka sehemu moja kwenda nyingine kule visiwani Zanzibar, aonekane basi kwamba basi na yeye yuko, sio kwamba labda pengine atatumia magari tofauti na yale anayotumia. Hata wasanii ambao wanakuja na ni wakubwa pia vile vile, wakiona vile angalau italeta heshima kwa Diamond Platinumz. TZA unyama ni mwingi sana. Mimi naitwa Brian Hilary, lakini update nyingi zinakuja kwa sababu mwanawetu Elmando Pablo Escobar yuko kule pamoja na Samiri Kaka kukusogeza update kwa siku ya kesho. Tunaendelea kufuatilia nini ambacho kinaendelea, lakini habari iliyopo ni kwamba Diamond Platinumz amevusha gari zake ikiwa ni Cadillac Escalade ya kwanza, Rolls Royce lakini na Cadillac Escalade ya pili. Mimi Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Kulingana na swala kuwa kubwa sana la tuzo za Trace Awards kule visiwani Zanzibar, wengi wanatilia macho sana kwamba ni nini kinakwenda kutokea kwa siku ya kesho, lakini tunajua tayari mastaa wakubwa kutokea Afrika wameshaanza kuwasili. Tuna Dibaji tayari ameshaanza kuwasili, lakini pia Rema Official amewasili na timu yake kupitia private jet ambayo ilipostiwa katika akaunti ya Trace Awards, wakiwa wanaonyesha the way ambavyo Rema ameingia katika visiwa vya Zanzibar, na tukasema tukuletea update kubwa sana, na hii ni kuhusiana na swala zima la mfalume wetu Simba la Masimba Dangote Diamond Platinumz Chibudi Chibude Simba la Masimba. Yes, barani hizi ni gari tatu kabisa zikiwa zinaonekana ziko Zanzibar, na hapa tunaona Cadillac Escalade ya kwanza, lakini pia tunaona Rolls Royce ya pili, lakini pia tunaona Cadillac Escalade ya tatu. Gari tatu kwa mpigo, gari za thamani zikiwa zimevushwa ng'ambo kufika Zanzibar kwa ajili ya matembezi madogo madogo ya Mr Diamond Platinumz la Masimba Dangote, yani zile movement ambazo atakuwa akizifanya Diamond Platinumz kule Zanzibar kwa ajili ya masuala ya mazima ya tuzo za Trace Award, basi atakuwa akitumia gari zake kama anavyotumia akiwa Dar es Salaam. Sio jambo dogo sana kwa sababu ukiangalia mekanizmu ya Dar es Salaam na Zanzibar kuna distance kadhaa, lazima upande boti na nini, gharama za kusafirisha vitu na vitu kama hivyo, lakini kwa Diamond imekuwa swala rahisi kabisa, mpaka unaona sasa yuko katika kisiwa cha Zanzibar, lakini pia yuko na gari zake zile zile za thamani ambazo anazitumia, Cadillac Escalade lakini pia Rolls Royce, lakini pia na Cadillac Escalade ya pili, yani gari tatu kwa mpigo, mbili ni Escalade na moja ni Rolls Royce. Zote hizi ni kwa ajili ya msafara wake akiwa na move kutoka sehemu moja kwenda nyingine kule visiwani Zanzibar, aonekane basi kwamba basi na yeye yuko, sio kwamba labda pengine atatumia magari tofauti na yale anayotumia. Hata wasanii ambao wanakuja na ni wakubwa pia vile vile, wakiona vile angalau italeta heshima kwa Diamond Platinumz. TZA unyama ni mwingi sana. Mimi naitwa Brian Hilary, lakini update nyingi zinakuja kwa sababu mwanawetu Elmando Pablo Escobar yuko kule pamoja na Samiri Kaka kukusogeza update kwa siku ya kesho. Tunaendelea kufuatilia nini ambacho kinaendelea, lakini habari iliyopo ni kwamba Diamond Platinumz amevusha gari zake ikiwa ni Cadillac Escalade ya kwanza, Rolls Royce lakini na Cadillac Escalade ya pili. Mimi Brian Hilary kutoka Bongo5 TV.